Hi, saseni watu wangu. I hope mko salama, my safeguarding family duniani. I am Jeff, kama kawaida, your safeguarding officer. Na leo ningependa tu tuongelelee kuhusu mental health problems, and I think katika hii video yetu mmeweza kuona huyu boy child, and this is the reason as to why ni vema tuweze kuongelelea kuhusu hii issue ya mental health problems. So karibuni sana katika video ya leo. We are on the road to 10,000 subscribers. So tafadhali naomba kama hujaweza kusubscribe, please tia subscription yako. Naomba tafadhali kwa hiari share this message. It is very important. Boy child aweze kuwa supported. Please tia comment yako useme vile unaona. But definitely mental health problems is as real as kama vile ulikula lunch leo ama breakfast ama vile utakula dinner. Mental health problems, watu wasifikirie inakuwaga huko mbali. Watu wasifikirie kuna watu fulani, kuna kijiji fulani, kuna design gani ambaye ni mayouth ndio wanashikwa na mental health problem. No, mental health problem inaweza kushika kila mtu. Inaweza kushika watoto, inaweza kushika youth, inaweza kushika wazee, wamama, anybody. So hebu ngojeni kidogo. So ni nini huwa ina cause hii mental health problems katika maisha ya watu? So watu wangu, all I can tell you is that it is different things ambazo zina happen katika maisha ya watu, but in most cases zinakuwa ni traumatic things that has happened katika maisha ya mtu ambazo zinalete hii issue ya mental health problems. Tukiongea kuhusu traumatic events ama issues ama things zile ambazo zimetokea, ni vitu ambazo you are talking of vitu ambazo zimehappen zikalete shida ndani ya maisha ya mtu, ikawa umeanza kuwa hufikirii vizuri, ikawa umeanza kushikwa na wasiwasi, umekuwa na uoga, umekuwa na mashida mingi, umepitia through difficult times, umekuwa abused, umekuwa na mambo tofauti, umekuwa neglected, umekuwa hauna maisha mazuri, uko peke yako. There's a lot of things zinaweza kucause mental health problems. Na mental health problems huwa haishiki mtu siku moja. It is a series of event that leads to mtu kuwa na hii issue ya mental health problems. Inaanzaga rahisi sana, unaanza kuwa disassociated, unaanza kuwa na mashida, unaanza kupitia through some issues, all these things, unaanza kuwa na pressure, unaanza kuwa stressed, unaanza kukosa mtu wa kukusaidia, huna mtu wa kuongea naye, huna mtu wa kukusaidia, unaona maisha ni wewe tu, it is you and the world. The next minute you are now so much stressed, you start suffering from depression. Depression inaendelea, unakuta sasa wewe kichwa yako sasa kuliko uende the normal cycle, unarudi nyuma, kuliko wewe uone mbele, unaona nyuma. Watu wengine wakienda 10 steps, wewe unaenda 2, unaweza kwenda 7 urudi 2. So this is how mental health problem iko. Is mental health treatable? Of course, kuna njia ambazo unaweza saidiwa kama wewe unasuffer na mental health problems, na hii ugonjwa iweze kukua, iletwe chini kabisa, so that uweze kuwa unaweza kufunction normally na unaweza kukua kudeal na hii issue. So yes, you can be supported. There's medication, there is therapy, there is all sort of help that you can get and to suppress any mental health problems, and you can live a normal life. So, but of course, left untreated, it can take you to the bitter end. So katika hii picha, of course, tunaelewa kuna shida ndani ya huyu boy child, because first and foremost tunaona hapa ako mtoni. Hii mtoni already tunaona maji yake sio safi, so sio maji yanafaa kuwa naoga nayo. So definitely something is telling us that kuna shida hapa ambaye zina happen. His mental health sio haiko vile sawa. Manake wewe kama uko sawa hauwezi kuoga na maji kama hii, because hii maji ni chafu, sio ya kuogea uso, sio ya kuogea kichwa. Another thing, anajaribu kuosha nywele, kuosha kichwa na bado ako na kofia. Hiyo again ni kitu kingine inakwambia hapa kuna shida. Ni mtu gani wewe ambaye unamjua anaendaga kunawa, anaenda kuoga na bado uko na nguo, uko na trouser, uko na jacket, uko na suruali? Ukienda kuoga una kunawa, Kwa bafu ama popote pale. First ni pahali safe, ni pahali pana privacy na unatoa nguo unaoga. Lakini sasa huyu boy child of course tunaona anaoga akiwa na nguo. Kwa hivyo sio kuoga anaoga, ni maji anamwagia kwa nguo. And definitely kwa yeye ndani yake anafikiria anapiga shower na bado amevalia look yake. So unaona hapa definitely this is why we say, guys, mental health problems are real and definitely something is gone wrong with this son of ours, and this is why it is important tuweze kulinda na kuchunga watoto wetu. Boy child kama huyu tafadhali anafaa kuchukuliwa apelekwe hospitalini ili aweze kusaidiwa na kupatiwa matibabu. He needs help. So tafadhali kama unamjua ama kama unajua mtu yoyote, boy child yote ama girl child yote, watoto yoyote ambayo wanaweza kuwa anafanya mambo kama haya mtoni ama kama ni kwa lake, anywhere, tafadhali they need help. You need to get help for them because mtu kama huyu hawezi kujisaidia, hawezi kujipeleka kwa hospitali, hawezi kujipeleka kwa rehab. So it's critical. Watu wangu, please let us take mental health problems seriously because these things can lead to serious atrocities. Zinaweza kulead to issues zingine ambazo zinaweza kuwapoteza watoto wetu na hatufai kufanya hivyo. Hizi ni mambo ambazo wanaweza kusaidiwa na waweze kuishi maisha mazuri. Tafadhali ningeomba msubscribe kama hujaweza kusubscribe. Please tia comment yako hapo kuhusu vile unaona hii issue ya huyu boy child and share this message, and I'll see you soon in my next video.